No pressure kwa Yanga Africans Sports Club, ndivyo ambavyo unaweza kuzungumza katika kesi ambayo inawakabili Yanga Africans wenyewe na mchezaji nyota kutoka Zanzibar, si mwingine Fei Toto, na hili limeweza kuthibitishwa na CEO wa klabu ya soka ya Yanga Africans Sports Club Andrew Mtine mara baada ya kuweza kumalizika na kuweza kutoka kwenye mapitio ama review ya shauri la mchezaji Fei Toto na timu hiyo katika ofisi ya TFF. Alisema hawana pressure na wanasubiri jibu la mwisho. Tuliitwa kwenye review na tumekuja, tumesikilizwa na kusikiliza na sasa tunasubiri jibu la kamati tu. Ndivyo ambavyo aliweza kuzungumza Andrew Mtine ambaye ni CEO wa klabu ya soka ya Yanga Africans Sports Club. Na alivyotafutwa kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya TFF ilisema itatoa majibu kamili kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Ndivyo ambavyo imeweza kutoa majibu kuhusiana na shauri la Fei Toto. Na kwa upande wa nyota kabisa Feisal Salum Fei Toto, yeye hakuweza kuzungumza chochote mara baada ya kuweza kutoka katika ofisi za TFF, hakuzungumza chochote kabisa pale ambapo aliweza kuulizwa na waandishi wa habari kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Aliweza kutoka kimya kimya na kumzungumza chochote. Lakini kwa upande mwingine, upande wa mwanasheria wa Fei Toto ambaye ni Fatma Karume, aliweza kuzungumza na kuweza kusema kitu kikubwa ambacho alikuwa akisisitiza yeye ni kuweza kusubiri maamuzi rasmi ambayo yatatolewa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF kuhusiana na kesi nzima ya mchezaji Fei Toto na klabu ya soka ya Yanga Africans Sports Club.